فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kuacha kuwanunulia watoto nguo za sikukuu, ima baba au mama au mtu yeyote ambaye yuko na watoto? Aljawab: yajibu ala al-ab an yunfiqa ala zawjatihi wa auladihi biqadri wus'ihi wa istita'atihi. Jawabu ni kwamba baba ndiye mwenye lazima na wajibu wa kisheria kuweza kuwapa mahitaji yao ya lazima na matumizi yao ya kila siku, mke, watoto na wale wote ambao anawalazimikiwa yeye kuwasimamia maisha yao. Walaysa dhalika wajiban ala almar'ati binafsiha haithu yujadu zawju, na hilo halimlazimiki mke wakati mume yupo, wajibu wa mume. Na ndio maana hata katika kupandishwa daraja mume amepewa daraja zaidi kuliko mke, kwa sababu ya moja katika hayo ni kuwa anatoa sehemu katika mali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya familia yake. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu daraja hizo ya kwamba bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hivyo kuwepo na nafasi ya kutoa katika mali ni sehemu ya kuwa mume nafasi yake kubwa kuliko mke katika hilo. Lakini vile vile amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mwenye wasaa atoe kwa kadiri ya wasaa wake, yani kuwapa watu wake wa karibu, mke na hao ambao wanamlazimikia yeye kuweza kuwapa mahitaji yao ya lazima. Kwa hivyo baba anatakiwa kutoa kwa kadri ya uwezo. Hakuna hukumu ya kwamba anapata dhambi ikiwa hakununua nguo, kwa sababu inawezekana akawa hana uwezo, au uwezo wake umekuwa ni kwa baadhi ya watoto au kwa baadhi tu ya wale ambao anamiliki kusimamia mambo yao katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo midhali ametekeleza kwa kile kiwango ambacho anakiweza kuifanya, falaisa alayhi ithmun maadama ghaira mustati', atakuwa hana dhambi midhali kwamba yeye hawezi. Amma idha kana bakhilan shahihan haythu yumsiku min malihi wa yabkhalu ala man ya'uluhu fahuwa athimun li'annahu yudhi'u ahlahu. Ama ikiwa ni mtu mwenye ubakhili, ni mtu mwenye uchoyo, hali ya kuwa uwezo anao wa kununulia mahitaji kama hayo akabakhilia, basi huyo anapata dhambi kwa sababu anakuwa anakosesha baadhi ya sehemu katika haki zao. Hilo ndio la kuzingatiwa kwamba kadri ya uwezo na kadri alivyojaliwa na kuwezeshwa. Na si kila mmoja anawajibikiwa moja kwa moja kutoa mahitaji kwa wale ambao wako pamoja naye. Inategemea hali ya mtu na kadri ya nafasi yake, martabatihi fil ailati au fi tarbia, kwa mujibu wa nafasi yake katika malezi au katika jukumu la usimamizi. Wallahu ta'ala a'lam.